Dar es Salaam inakuwa kwa spidi kubwa sana. Na kama ulikuwa hujui ni kwamba kuna levels ambazo mji wowote ukikua unabadilishwa jina. Sasa Dar es Salaam imebadilika jina ilipotoka kwenye idadi ya watu kutoka milioni 2,700,000 mpaka milioni 4 mpaka milioni 6 mpaka milioni 8. Sasa ukisikia neno mega city, mega city ni jiji lolote ambalo lina population zaidi ya watu milioni 5, zaidi ya watu milioni 10. And Dar es Salaam na yenyewe imekuwa katika mega cities Africa. Zipo nyingi, kuna Kinshasa, kuna Cairo, kuna Lagos, kuna Johannesburg, kuna Nairobi, and Dar es Salaam is also a mega city. What up? Mambo yako, uko poa? So baki hapo nikwambie how you should live kwenye mega city na nini cha kuexpect once ukiambiwa you are living in a mega city. Now let's come back here tuangalie sasa concept ya mega city ni population kubwa, idadi kubwa ya watu zaidi ya milioni 5, zaidi ya milioni 10. Now sisi Dar es Salaam tumefika 10 million and above, tumezidi. Na dalili moja hapo kwamba tumezidi, wewe mwenyewe uko mjini, mimi niko mjini, so relatives zetu wako mjini. That means sisi tumetoka somewhere tumekuja hapa. So the city is growing, inafika 5 million, 10 million. So nini kinapatikana once mji ukikua? Kunakuwa kuna idadi kubwa ya watu. That means jiandae kuexpect mabadiliko ya uchumi. Gharama za kuishi kwenye mega cities zinakuwaga kubwa dunia mzima. Angalia Lagos. Lagos maisha yao ni gharama sana. Johannesburg, Cape Town, Cairo Misri, angalia Nairobi, na majiji mengine makubwa kama Dubai, kuna majiji kama vile New York City, kuna majiji kama vile yako mengi duniani. Sasa gharama za kuishi pale zinakuwa expensive. Why? Tunapokuwa tuko wengi mjini, mind you, gharama za nyumba za kawaida kupangisha zinapanda bei. As you know, biashara yote ukifanya ikiwa na wahitaji wengi, watu wengi wanahitaji ile biashara, unaweza uka raise price. Hiyo ndio inaitwaga gharama mojawapo ya kuishi mjini. Watu wanapandisha gharama za nyumba, nyumba zitapanda bei. Cha pili uelewe, kwa sababu population ni kubwa, ina maana kama mji haujajitengeneza vizuri kwenye mifumo ya maji taka na kadhalika, kutazalika maradhi mengi. Okay? Alafu kingine uelewe kwamba kwa sababu idadi kubwa ya watu ipo katika mega cities, ina maana nafasi za ajira zinakuwa hakuna. So tuta expect mambo kama vile mtu kajiua, kajinyonga, kajipiga risasi, kajitupa juu ya ghorofa, kwa sababu hali ya maisha imekuwa tough. Very, very tough. Yeah, very tough. Now, what should you do ukiwa unaishi katika mega cities? Mega cities zote duniani zinakuwa zina kosti kubwa sana ya kuishi. Kutoka sehemu moja kwenda nyingine, gharama ya transportation inakuwa ni kubwa. Kuagiza chakula kile cha take away na nini, gharama inakuwa ni kubwa. Kuita kwa sababu ya consultation ndogo tu, jambo moja ueleweshwe, gharama inakuwa ni kubwa. So this way inafanya maisha kuya afford pale lazima uwe very very bright. One, nataka nikuambie kitu kimoja. How should you live kwenye mega cities? Cha kwanza kabisa ambacho hatujafundishwa wakati tunakuwa, mostly wa Tanzania. I don't know about you Kenyans and you Ugandans and Rwanda and you from any country, I don't know, but all I know is from Tanzania, most of families hatujaambiwa hii ni pesa, hii inafanyika hivi, hii inafanyika hivi. We just tukakuta vitu zimekuwa ni ghali, hatuna pesa. Tumekuta maisha ni ghali, hatuna pesa. We don't know mshahara na kukula yote ya kuhifadhi. But as now tumeshafika katika mega city Dar es Salaam, lazima sasa uanze kudevelop structure ya income yako. Sasa hivi ukisikia Dar es Salaam kunatoka ajira, usikimbilie kama unaishi Dar es Salaam. Unaweza kuambiwa ajira Dar es Salaam mshahara milioni 1. Then sehemu ambako ajira ipo inakutaka upangishe nyumba nia pale, nyumba kuanzia milioni. Na unapata mshahara milioni kwa mwezi, unalipa kodi milioni. How are you surviving life? So first of all, anza kuangalia your incomes. Biashara gani unafanya, kazi gani unafanya. You have to be strictly in your business. Sasa hivi mtu asikwambie njoo nikusaidie kazi, utatoka on the way. Oh Rico, njoo bana tupige picha baadaye tutatoka pamoja. No, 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 no. Expenses za kuishi kwenye maisha zimekuwa ni kubwa sana katika mega cities. Kwa sababu gani? Output za hela ni nyingi kuliko input. Second thing you should understand ni kwamba wakati unaishi katika mega cities, jizuie sana kwenye movement, unnecessary movement. Unnecessary movement mojawapo ni kwamba unafanya kutoka unakwenda kwa mtu, unaenda kutembelea mtu. No, no, no. In mega cities, angalia mfano ukiwa Cape Town, Johannesburg, ukiwa Dubai au ukiwa New York, unaweza pata ndugu yako yuko New York hajawahi kuwapigia simu wala hajawahi kwenda kumuona neighbor wake.
Sio kwamba hampendi mtu, no, ni gharama, unajiingiza gharama ambazo huwezi kuzimudu, inakuwa nje ya maisha yako. Kwa hiyo one of the thing is angalia kwanza wapi unapewa ajira yako na kazi yako unaifanya, hakikisha it pays you. Hapa to expect Dar es Salaam kuanza kuchajiwa kuelekezwa njia ni dola 100. Kukutana na duka dola 1000. Je, jiandae kwa sababu expenses inakuwa kubwa sana. Na inaanza by time, slowly slowly slowly, and this video ni ushahidi. Siku moja utaisikiza video utaniamini maneno ninayokuambia. So another thing nimesema usi punguza unexpected movement. Cha tatu, control entertainment lifestyle yako. Nataka kwenda disco, nataka kwenda club, nataka kwenda pub and all. Jitahidi sasa hivi uanze kuzi maintain, kwa sababu as you go there vitu zinapanda bei. Sasa hivi ukienda katika restaurants yote ambayo ni maarufu Dar es Salaam, utakuta bia ya kawaida local bia inauzwa shilingi 8,000, 10,000 mpaka 15,000. While huko mtaani 1,500 au 2,000. So you see the difference, eh? Kwa hiyo slowly zitapanda. Ukitaka kujientertain katika hizo pub you need to spend more than 500,000, eh? Laki tano, milioni a night. Can you afford the life? If you can, good for you, but me I can't. Another thing ambacho unabidi pia ucontrol, control groceries, manunuzi ya nyumbani. Mara nyingi tunaagiza deliveries, niletee chakula, niletee hichi, niletee hichi. So this time around, kama unaishi kwenye mega city yote, ukiwa Dubai, ukiwa South Africa, ukiwa kokote, jitahidi una buy groceries, unapika nyumbani, kwa sababu ile kuagiza take away foods inakuwa na matumizi makubwa sana, and sometimes watakuchaji na deliveries hapo hapo, kuna additional sijui nini nini. Hiyo chakula mpaka ifike, hata hamu ya kula hamna, kwa sababu it's so much umelipia chakula kidogo tu unalipa mpaka 100,000, laki na nusu. So punguza hizo vitu, tengeneza grocery, pika nyumbani, it's easy. Kingine ambacho inabidi uanze kuexpect, ianze kufanya kazi za mikono. Okay, nyumbani ukuta balbu imesumbua, siite kijana hadi kurekebisha balbu, that is so much expensive. Haya, unauita mtaalamu tena anakuja anafanya shughuli zako za nyumbani kurekebisha hichi. No, jitahidi mambo madogo madogo jifunze. Go to YouTube, jifunze hizo vitu ziko kwa YouTube and all that. This is how you live in the mega cities. Okay? Unamudu maisha na maisha yako yanakwenda na umbuguzi mtu. Another thing, stop masuala ya laundry na nini. Fua mwenyewe, deki nyumba mwenyewe, fanya usafi mwenyewe. That's how you afford life kwenye mega cities. Kwa sababu ukianza kujifanya wewe sharobaro, unaita mtu akufanya usafi kwa nyumba, atakuja kufanya kazi usafi kwa nyumba, atakuchaji 70,000. Nao umetoa 70,000 kufanya usafi kwa nyumba, which is ungefanya in just ungemaliza hiyo 70,000, ungesave, ungefanya kitu kingine. So in mega cities pia jifunze ku maintain hayo matumizi ya namna hiyo. Another thing kwenye mega cities, jitahidi sasa hivi uanze kutengeneza structure ya income yako. Umepokea milioni 1, asilimia ngapi unatoa zinahifadhi for your security? Afya yako, nyumba ikiungua, gari ikivunjika, una save kiasi gani kwa sababu kufanya hizo security zako? So anza kutenga kiasi kimoja, hata shilingi 10,000 10,000 tu kwenye mshahara wako, ambao unasema hii for security purpose bana. Kitu yote iki happen sahi, I use this money kusort hiyo mambo. So eka for security. Anza kutenga hela yako nyingine ambayo you keep it for saving. Unaweka saving, anything can happen. Na hizi uchumi zina pop up. You remember COVID? Poof, everything went up. Pss, a glimpse. So anza kusave hela yako nyingine kwa sababu ya saving. E for saving, E for security, E for saving. Alafu chukua kiasi kidogo katika hizi zote, hata 1% chukua invest. Sasa hii unaweza ukajifunza masuala ya economy, investment, buying shares, stock nini, stock market, vitu kama hizo. Anza kujifunza kwa sababu in mega cities watu wanaobeba uchumi ni wale ambao wameinvest. Wanatokea ma big fish investors hapa. Unajua wale wanatoka Shark Tanks, wanatokea hapa. Yeye afungue kampuni hata moja, ila anamiliki kampuni zote kwa sababu amebuy shares kidogo kidogo. Okay? So anza kujifunza masuala ya kuinvest. Tenga hiyo mshahara wako tena sehemu nyingine ambao unasema hii ni matumizi yangu. Matumizi yako at least weka 10% ya kila matumizi yako au 20% baada ya kutoa vitu vyote 10%. Alafu weka nyingine ambayo ni ya bills, internet and everything. Hiyo hela yako anza kuicontrol hivyo. Once umesha control pesa yako, umeshaipangia matumizi yako, make sure unasimamia hiyo matumizi yako. Okay? So mimi nimekupa some hint. Au share more kama ukidemand ni share more kwenye comment. Sasa hivi what I do is I'm telling Rico kwamba I'm not recording anymore na hapa na nyamaza mpaka uniambie kwenye comment. Je, ushaanza kupata effect za mega city? Ushapata effect yote? Umeona bei zinapanda, ma internet zinakuwa kubwa. Have you? Kama bado hujapata, please subscribe hapa afu niambie kwenye comment kama tunataka tuendelee.